Mambo vipi mtazamaji wa Star Extension, karibu sana katika wasaa mzuri kabisa wa exclusive interview. Jina langu mimi naitwa Helen Chionda na niko na moja kati ya mwimbaji lakini mdau mkubwa sana wa muziki kwa ujumla. Yaani hapa nazungumzia secular pamoja na gospel. Karibu.
Asante sana.
Mzima?
Mzima isi.
Ya, tunatamani tufahamu jina lako alafu tuweze kusonga mbele.
Mimi naitwa Lawyer Bernard, ukipenda pia unaweza kuniita Ben CP.
Nani?
Ben CP.
Hiyo inakuwa ina maana gani hiyo AKA?
AK yake kuna viunganishi nimeviweka. Hivyo ndivyo kwangu mimi kama
wewe. Lakini vinakuwa vina maana hivyo.
Ndio maana yake.
Safi sana. Tunaweza kuvifahamu au kwa leo tuachane navyo kwanza?
Siku nyingine.
Basi sawa. Lawyer, tunafahamu kama we ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia umekuwa ukitungatunga nyimbo nyingi sana za secular. Secular?
Yes, secular.
Okay.
Yeah.
Hapo utakata kidogo. Hivi ni yule ulimtungia za secular yule? Sawa. Kwa hiyo ni mchanganyiko.
Yes, mchanganyiko.
Sawa. Tunafahamu kama ni mwimbaji lakini pia ni mtunzi mzuri sana. Labda yule ambaye anakutazama kwa sasa hivi aweze kufahamu kipaji chako haswa, alafu itakuwa njema sana.
Yes, kama ulivyosema. Kama mwimbaji na pia ni mwandishi.
Ndio.
Tena sio mwandishi wa kubahatisha, mwandishi kweli, wenyewe wanasema konki.
Ehe.
Yeah, of course hicho ni kipawa tu Mungu anakuwa amempa mtu. Ni kama tu waandishi wa majarida, Waandishi wa vitabu, love stories.
Ndio.
So mimi kitu ambacho nilikuwa nimepewa na Mungu ni uandishi wa nyimbo.
Oh, safi.
Yes.
Mimi tangu nakufahamu kwamba unaishi Arusha.
Yeah.
Sasa uko Dar es Salaam.
Yeah.
Umekuja hapa Dar kwa ajili ya kipaji ambacho unacho.
Yes.
Na kwa nini sasa umeamua kuja huku Dar wakati Arusha pia kuna watu wanafanya vizuri, wanaendelea kufanya vizuri? Kitu gani hasa ambacho kimekusukuma mpaka kuja huku?
Kiuhalisia, ukiangalia mazingira, waimbaji wengi waliopo mikoani kama Arusha, Mbeya, Mwanza, wote walikuja Dar es Salaam ndo wakapata upenyo. Huo ndo uhalisia. Tukiangalia kama Goodluck Gozbert, yule ni wa Mwanza ujue.
Ndio.
Yes, of course hawa tunawasikia walio wengi pia wengi wametoka Mbeya. Kiuhalisia Dar es Salaam ni kama imekuwa kama connection. Kuna urahisi fulani wa kuwafikia watu fulani tofauti na mtu ukiwa mkoani. Unaweza ukapigiwa simu kuna jambo fulani linahitajika kufanyika ukaambiwa liko Dar es Salaam. Usafiri kwenda kurudi kila siku, kula kulala, hiyo inasumbua. Kuliko sasa ufanye vile, ni bora tu uwekeze kidogo Dar es Salaam maisha yako kwa muda fulani. Then sasa zile gharama unakuwa unazichukua badala ya kutumia kwenye usafiri kila siku unaziwekeza kwenye jambo fulani.
Okay.
La pili, kuna mapinduzi katika gospel ambayo yanatakiwa kufanyika kutokana na wakati. Unajua kila jambo linakuwa na wakati, eh? Tukiangalia nchi za wenzetu kama Kenya, South Africa, wapi, waimbaji wanafanya gospel, wanafanya secular. Ndo wale wale. Yeah, of course ukiangalia watu wote ambao wanaimba gospel ni watu ambao walikuwa wako upande wa pili, wakachukuliwa Mungu akawaleta huko. Kwa hiyo sasa ili waweze kuwashika wale watu wengine lazima watu waendelee kuwaamini kwamba wanafanya hichi, lakini mbona anafanya na gospel, kesho unashangaa mtu anafanya gospel. Ndio maana nikaamua kuja Dar es Salaam kwa ajili ya jambo kama hilo. La tatu ni msukumo wa Tana Play. Baada ya kuona Tana Play wanataka kuleta mapinduzi fulani katika gospel. Maana gospel Tanzania ni kama imelala, yaani watu bado wako ile kizamani. Na ndio maana unaona kuna watumishi wengi sana wanaponda nyimbo za kisasa kwa sasa. Hichi ni kizazi kingine. Kile cha zamani sasa hivi watu wameshazeeka walio wengi. Kwa hiyo kuna watu tunawatengeneza. Kuliko vijana waanze kukimbilia kwenda labda club kule, kwenda kubang ma club wapi wapi wapi. Uhalisia kabisa kwenye majumba yao ukiangalia. Mtu amekaa ameweka nyimbo ya secular. Mzazi ni mchungaji, mzazi ni askofu. Nyumbani. Akienda kanisani, mkianza kuperform mnaimba nyimbo za gospel, mtu anatoka au unakuta anasinzia au anaanza kuchat. Kwa hiyo ina maana kuna uhitaji wa kitu fulani. Sasa Tana Play nilivyoona wana malengo hayo, wana malengo ya kuweza kubadilisha mziki wa Tanzania uendane na wakati. Maana hata gospel pia ni music, umeona eh? Uende na wakati kama zilivyo Nigeria, South Africa, Kenya, America, wapi, ili hichi kizazi cha sasa hivi tusikipoteze, kibaki kuwa kwenye gospel. Nikaamua kuungana na Tana Play kutokana na yale malengo ambayo wanayo na nimeona wameweza, na kwa sababu naweza nikafanya vyote secular, gospel, nikaona hili mbona ni jambo jema, na nimeona waimbaji wengi ambao wanafanya secular na gospel ndio wanaofanikiwa zaidi.
Okay.
Yes.
Safi sana. Lawyer, mimi nafahamu Baadhi ya kazi ambazo umezifanya na zimefanya vizuri na zinaendelea kufanya vizuri.
Ndio.
Mkumbushe mtazamaji kwa yule ambaye amewahi kukusikia lakini anataka kufahamu zaidi kuhusu wewe. Wimbo gani ambao ulikufanya hadi watu wakawa wanakufahamu kama wewe ni Loya?
Katika nyimbo zote ambazo nimefanya, Mungu Nitangulie. Mungu Nitangulie ile nyimbo mpaka sasa hivi ina miaka kama 13, lakini nikiperform sehemu yoyote, hata kama watu hawaujui, lazima wasimame na lazima wafanye kitu.
Mungu ni.
Ule ndo ulikuwa kama wimbo, japokuwa mimi mwenyewe niliona kama kitu cha kawaida, lakini ule wimbo ni mkubwa, umedumu kuishi mpaka hivi leo.
Ndio.
Ya, nakumbuka nilienda kuperform siku moja kule kwa Daniel Arap Moi, rais wa zamani wa Kenya.
Uh-huh.
Tulipata mwaliko fulani na kupitia ndugu yangu mmoja anaitwa Peter Anzenze. Yule mzee hakuamini, alisimama na fimbo yake na alinibariki.
Mm, mm,
Kiuhalisia ni mtu ambaye labda alikuwa haijui hiyo nyimbo, anaona mtu ni mgeni ametoka TZ, lakini kwa ule ugeni, kwa kiongozi mkubwa kama yule, ule wimbo kumuingia, niliona hichi ni kitu nimefanya.
mm, mm,
Tofauti na nyimbo zingine, okay, ni nzuri, unaweza kuona midundo ni ya kisasa, lakini bado hazifikii. Hata nifanye production leo hazitafikia ule wimbo.
mm.
Yes.
Safi sana. Na pia tumeona mara kwa mara huwa unamposti nabii mkuu. Niambie mahusiano yako kati ya wewe na nabii mkuu, au ana kitu gani labda cha ziada kiasi kwamba unasema da, hapana, siwezi kukaa hivi hivi kwenye mitandao yangu ya kijamii, lazima niwe namposti, maana mara kwa mara namuona hivyo.
Hilo swali la muhimu ndo nilikuwa nalisubiri. Usingeniuliza ningeweza kuongea mwenyewe. Unajua yule mtu ni binadamu, ni mtu, lakini ndani yake ana kitu kikubwa ambacho amekibeba.
Mm.
Ana dhamana kubwa sana kwenye ufalme wa Mungu na wanadamu pia. Yule ni baba yangu wa kiroho. Of course nilikuwa nikifanya secular zamani, lakini nilikuwa sifanyi kama yani ni kama kazi, nilikuwa nafanya tu kwa mapenzi yangu kama starehe. Niko South Africa, marafiki zangu wananipigia simu, njoo tuandikie nyimbo, nachukua changu kidogo naondoka. Yaani nilikuwa ni mtu wa kujichanganya fulani. Lakini baadaye baada ya kupitia vitu fulani vigumu, nilienda pale. Yule mtumishi wa Mungu alinifungua. Alinifungua kutokana na yale ambayo alikuwa amenisibu, na ndio nikageuza kile kipawa sasa kuanza kufanya gospel. Kwa hiyo yule ni baba yangu wa kiroho, ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana ambaye namuheshimu. Yaani hata itokee nini. Of course ngoja nikwambie kitu.
Mm.
Inaweza likaongelewa hili, inaweza ikawa hivi wakafanya hivi, lakini kiuhalisia yule ni mtumishi wa Mungu mkubwa ambaye Mungu amemweka kwa ajili ya dhamana ya maisha ya binadamu na anapenda uimbaji.
Mm.
Ukiangalia juzi juzi alikuwa anacheza nyimbo ya Harmonize.
Mm.
Unajua kwa nini ulijiuliza alicheza ile nyimbo? Ile nyimbo imetaja maneno ya Mungu ndani yake. Mungu mwenyewe anasema kila ulimi utakiri. So yule ni binadamu, ulimi wake umekiri kuhusu Mungu au kuhusu Yesu Kristo. Kwa nini? Ndio maana tukasema kuna nyimbo zingine za secular zinamhusu Mungu, lakini unaona kabisa aliyeimba labda mwimbaji wa secular. Watu wanashindwa kutofautisha pale. Kikubwa ni ule ujumbe, ila midundo ni ile ile. Sasa yule mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa, naweza nikasema wa kwanza duniani hapa kwanza kujua nini maana ya music.
Mm.
Kwanza nampenda kwa sababu hiyo, anaujua muziki, anapenda music, anasupport music. La pili, vipawa mbalimbali. La tatu, ni mtumishi wa Mungu mwenye nguvu kubwa ambaye anafungua watu. Amna kitu Helen pale ukienda hata chochote kile, hakuna kitu kinashindikanaga pale. Yaani yule mzee neno lake moja imeisha.
Mm.
Sasa yule ni baba yangu wa kiroho, amenilea more than 16 years. Amenibeba katika mengi, amenivumilia katika mengi kama mwanadamu. Ndio maana nampenda, lazima nimpost. Yaani hata iwe vipi bando langu nitapost.
Sawa sawa kabisa. Labda tu kwa kumalizia, tumeona kuna watu wengi unakuwa unawatungia wimbo haswa watoto wadogo wadogo ambao wanakuwa.
Yeah.
Kuna mtu mmoja anaitwa Miriam, ni moja kati ya mtu ambaye anafanya vizuri sana.
Yes. Yes, yes.
Niambie, umeona nini kwa watoto hadi unawekeza kwa watoto alafu wanakuwa na hivyo vitu?
Kwanza watoto sio kama jinsi walivyokuwa watu wakubwa, watoto. Mtoto ukigundua kuna kitu ndani yake ukianza kukiwekeza akiwa bado mdogo, anakuwa nacho. Yaani unakuwa kama vile umepanda mbegu, baadaye ndo matunda. Miriam ni moja ya watoto kama 20 ambao nimefanya nao kazi. Sema yeye amekomaa, yani kaamua nimekomaa na kile ambacho ninacho.
Mm.
Na Miriam ni mtoto wa kwanza mdogo kusapotiwa na nabii mkuu. Ni miaka zaidi ya 6-7 na alitamkiwa maneno makubwa sana.
Mm.
So hicho ni kitu chake ambacho anacho, ndio ofisi yake, ndo kula yake, ndo kuvaa kwake, ndo kila kitu. Sawa sawa na neno la nabii alivyosema. Wengine tulifanya nao kazi kama watoto, lakini walikuwa wanafanya tu kama labda starehe fulani, labda mtu anajiburudisha wakaacha. Lakini Miriam alifanya kama kazi toka akiwa mdogo. Nimesafiri naye, nimeenda nchi nyingi kwa ajili ya kipawa chake. Kwa hiyo nina watoto wengi ambao nafanya nao kazi, na hata kama mtoto wa miaka 3, madam tu anaweza kutamka neno, kuimba anaweza. Yaani kikaa na mimi anaweza kafanya kazi.
Uhalisia tukiangalia hata kuna nyimbo moja ya Mama Samia walifanya mtoto mmoja anaitwa Prince yuko Arusha na Alvin ambaye yuko Dar es Salaam hapa. Ni watoto wadogo, lakini ukisikiliza ile nyimbo hata watu wakubwa hawezi kufanya kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo kwa uwezo wangu na kipawa changu ambacho ninacho, hakuna kinachonishinda, awe ni mtoto, awe ni mzee, awe hapa kafika. Na la pili naweza nikasema before kwenda kumalizia yale ambayo umeyapanga kumalizia, niseme kitu kimoja.
Ndio.
Nina jambo moja kuhusu nabii mkuu. Umeona eh? Yule ni balozi wa amani. Unapokuwa balozi wa amani, umeshavuka vigezo vingi, vigezo vingi vya vitu mbalimbali, yani zile bifu bifu, nini, vurugu mechi, kulipizana visasi na nini na nini.
Ndio.
Nikasema makanisani kama makanisani, pastors, mabishops, nani nani, maapostles, unakuta kuna vipawa vikubwa sana kwenye maeneo yao ya kazi, kwenye huduma zile.
Ndio. Maprofeti.
Lakini unashangaa kuna watu wanakuaga wapo tu miaka yote mpaka mtu anazeeka, mwisho wa siku watu wanampiga kikumbo, anaondoka na kipawa kimekufa. Chachu yangu, I mean sijui niseme, yani rai yangu ndani, nitie chachu katika hilo neno, waige mfano wa nabii mkuu Dr. GeorDavie. Yeye mtu ukiwa na kipawa anakuambia nenda huku, nenda huku, nenda huku, fanye hivi, shika hichi, nenda kafanye, utoke. Mimi nadhani Tanzania hapa tusingesema tuna mwimbaji fulani tu, muziki wa Tanzania wa gospel umelose, umepitwa na wakati na nini. Kuna vipawa vipo vimelala makanisani ni vingi mno.
Kwa hiyo tatizo ni kwa wazazi ambao ni maprofeti, sijui wa maaskofu, kama vile hawasapoti na wengine kama vile wanakandamiza sasa.
Yes, kwa sababu wanakandamiza kwa sababu gani? Anachotaka mtumikie tu pale pale. Unajua anataka yupo tu kwenye kundi la sifa labda, au basi kama anaimba kama yeye ni solo artist anapanda Jumapili na nini, imeisha. Yaani mkishamaliza tu ibada hana muda na wewe. Hapa katikati the way mtu anavyoishi na maono yake utamuonea huruma. Ila Jumapili kabla ibada kuanza ni mtu wa thamani. Umeona eh? Wangewapa support wale watu wakafanya kazi, wakutane na watu wenye uwezo wa kuwapa upenyo kama Tana Play, kama kina Helen Chionda hapa. Umeona? Tungekuwa na waimbaji wengi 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 na pia wanaingiza kipato. Unajua hichi kitu sasa hivi dunia imebadilika.
Ndio.
Teknoloji ni kubwa. Hata subscribe mtu wa Kenya atanunua nyimbo, aliyoko Marekani kapenda, ni pia kipato kwa mwimbaji, kipato kwenye hiyo huduma pia. Maana si ajabu akasema huyu ni baba yangu wa kiroho, atapeleka sadaka, atasapoti miundombinu ya huduma. Pia serikali itapata kipato, maana sasa hivi kila kitu kipo kwenye system.
Ndio.
Sasa tunapozuilia vile vitu na kuvifinyilia, sio kwamba tu unamfinyilia yule mwenye kile kitu, unaifinyilia pia jamii inayomtegemea, unafinyilia pia na taifa kupata kodi na mapato. Kwa hiyo vile vitu vingeruhusiwa viende, watu wasapotiwe, watu wapewe motisha, watu waende, tuwe na mamilioni ya waimbaji. Ndio maana unaambiwa shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Sio wachache, wapo wengi, lakini wawezeshwe waende wafanye kazi.
Huo ndio wito wako na rai yako kwa watumishi wa Mungu ambao wanajua kabisa wana vijana wao, wana watu wao ambao wana kitu cha kimungu lakini hawakisapoti, na baadaye yao wanahisi kwamba wakisapoti watachomoka, wataondoka.
Yes. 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 Yes, hawataki waondoke pale. Yeah. Yes. Yeah, ndo hicho.
Aisee. Asante sana, umeongea kitu kikubwa sana na hii bwana, nimewahi kuwasikia watu wengi tu wakizungumza hivyo. Nashukuru sana leo kwa sababu umeizungumzia hiyo na itakuwa ni kama fundisho au kuwakumbusha watumishi ambao mnajua kabisa kuna watu wana vitu makanisani alafu mnashindwa au hamtaki kuwasapoti. Hii ni kazi ya Mungu na tunatakiwa kuisapoti pia. Safi. Kwa kumalizia leo tuna kitu gani ambacho unaweza kumwambia mtazamaji wa Star Extension alafu tuweze kuachana hivyo?
Kikubwa kwa sasa waweze kuitafuta Tana Play. Watu wote wenye vipawa, maana kwa sababu nahusika na vipawa, waitafute Tana Play. Tana Play kuna mambo mazuri. Tana Play imesheheni. Ina watu wa kada mbalimbali, rika mbalimbali, ina watu wenye akili nyingi, watu wenye maono makubwa, wanaotamani kuona vile vipawa ambavyo labda viko chini lakini vikubwa viinuliwe juu, wako tayari. Kwa yeyote yule, madam tu una kipawa, wewe tuone, tutakupa ushauri, ya tutafute popote pale, kupitia mitandao ya kijamii, pia namba za simu zipo.
Ndio.
Tunapatikana Ukonga, Dar es Salaam. Ukifika tu hapo mambo yamekaa sawa. Yes.
Asante sana. Mtazamaji wa Star Extension, mimi nakuwa sina la ziada. Kama wewe ni mzazi, mlezi na una watoto ambao unajua wana kipaji fulani, basi hakikisha Unamkutanisha na Loyo, alafu mambo mengine yatakuwa mazuri sana. Asante, mimi naitwa Helen Chionda, endelea kutufuatilia, una subscribe, lakini una comment, una share na madudu madude kibao ya Star Extension inakuwa ni njema sana. Helen jina langu, nyuma ya kamera niko na Swale Chief. Bye bye.